Mashabiki wa Young Africans kutokea kule Uyole Mbeya wamekuja hapa kwa ajili ya kuisupport timu yao kwenye mchezo leo dhidi ya Al Ahly. Tutazungumza nao kuhusiana na kile ambacho wanakitarajia kwenye mchezo huu wa leo. Vipi ndugu yangu? Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Safari ilikuwaje kwanza kutoka Mbeya?
Safari ni nzuri, salama, tumefika salama tangu jana asubuhi, tumeingia hapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu.
Matarajio yako pengine kwenye mchezo huu wa leo ni yapi kama shabiki ambaye umesafiri kutokea Mbeya?
Moja kwa moja matarajio yangu mimi ni ushindi, pointi tatu muhimu, haijalishi ni magoli mangapi, ila nilichofuata ni kwamba nipate alama tatu tu ndo zitaniweka salama na ndicho nilichokifuata hapa.
Mpinzani ni mgumu, pengine hilo unalolizungumziaje? Ahly tunafahamu ni bingwa mtetezi, lakini nyie mmecheza fainali ya shirikisho. Kwa hiyo mnakutana timu mbili ambazo zote zimecheza fainali. Huyu ligi ya mabingwa, huyu shirikisho.
Of course mechi ni ngumu na wapinzani ni wagumu, lazima tuingie kwa kuwaheshimu wapinzani, lakini mpira una matokeo mengi na haijalishi yeye ni mkubwa kiasi gani, na sisi tumejipanga kwa hilo. Kwa maana kwenye mpira hakuna kinachoshindikana, mradi umejiandaa vizuri unaweza ukaokota alama tatu muhimu.
Tujazie.
Tuambie kile ambacho unakitarajia.
Isitoshe tumefika hapa hatunahitaji sare.
Hamtaki sare.
Hatuhitaji sare, tunahitaji ushindi. Alafu nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sawa? Wewe fikiria Afrika Mashariki ndo timu bora Yanga. Afrika ndo timu bora Yanga. Sasa Al Ahly hapa anafanya atachukua pointi gani? Mimi nikwambie tu siku ya leo Yanga inashinda goli 2 na kuendelea.
Eh?
Yeah.
2 na kuendelea.
Goli 2 na kuendelea.
Mtani alimshindi hapa, alitoa sare ya 2-2. Nyie mnahisi mnaweza kwenda kuwezaje?
Usifananishe vidimbwi maji na timu ya wananchi. Vile vidimbwi sio Simba au kuzungumzia timu gani? Si Simba vidimbwi maji.
Vidimbwi maji.
Ile timu ya kutokota, ndio maana nakwambia hata kocha wao anasema anamtoa Baleke anamuingiza Boko, mtu mwenye miaka 39 44 aje kubadilisha matokeo. Ndio maana vidimbwi maji. Sisi pale unamtoa Zuzu anaingiza Faridi, bado yuko kwenye njia sasa hivi. Jesus yuko pembeni anasubiri. Sawa eh? Namba 6 mtoto wa nyumbani hapa Sure Boy anasubiri game. Unamkuta Aziz Ki pembeni, unakuta Sante Kwasi yo yo. Eh? Unamkuta huyu namba 9 ya Tanzania Zinze. Sasa atatoka nani hapa? Hakuna mtu wa kutoka, mimi nakwambia. Nasema hakuna mtu wa kuchomoka. Siku ya leo achomoki mtu. Na nishakwambia kuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata uwe ile bumunda la miogo mbele ya chai utakuwa mlaini tu. Njoo Taifa uangalie kinachoendelea.
Watani mnawakaribisha? Maana leo timu yao iko nje kule Botswana.
Hatuwakaribisha Taifa, tumewakaribisha Jangwani. Sijui unanielewa eh? Tuliwakaribisha Jangwani jana. Watu walikuwa wanakula ubwabwa, wanakula na nyama na supu pia, chapati tuliwakaribishia kule. Hapa waje tu kuangalia wakiwa wameshiba. Sawa eh? Na matokeo yatotokea hapa Afrika nzima itashangaa. Mimi nakwambia usione serikali ya Tanzania inaipa sana chapuo Yanga. Sio hivi hivi, tushajua na mambo mengi, imeleta mataji mengi Tanzania. Sawa? Sasa msubirini au wale hali. Mimi nakwambia wale hali hao. Utaona hapo mpira. Na kima cha saa 11 labda. Watu wanasema saa 1 saa 11. Anapigwa mtu nje ndani, tunaenda kupiga mtu mwingine huko. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki.
Naanza naye vizuri.
Naanza naye vizuri, mimi nakwambia.
Amufi finalist huyu bingwa mtetezi.
Ndugu yangu, hivi angalia tu performance ya Yanga. Nenda hata kwenye live score. Performance ya Yanga, performance na Al Ahly. Ukitoka huko, angalia performance ya Yanga ikiwa away and home. Hapa nyumbani Yanga haiwezi poteza. Sawa? Hii ni heshima ya Tanzania. Tunataka tutengeneze heshima Tanzania, sio mashabiki wa Yanga, tuwaheshimishe wa Tanzania. Unakuta watu wanatoka Rwanda, wanatoka Kenya, wanatoka Mbeya, wanatoka Mwanza kuja kuiangalia Yanga hapa. Sijui unanielewa vizuri. Niwaambie tu kuna ka place tumewekea pale mashabiki wa Simba kadogo tu. Kama wakitakuwa kamejaa kale basi waishie huku nje wakibandaumiza. Maana Yanga imeshajaa.
Kijaa.
Kijaa tukaweka sehemu. Watoke waangalie bandaumiza. Sisi mle ndani tumeshajaa cha kwanza. Sawa, kama pesa kadoka kwao, wakijaa tu kale basi watoke wote nje. Waangalie kwa vibandaumiza. Inshallah Mwenyezi Mungu akitubariki. Mechi ya leo tunashinda goli 2 3 na kuendelea, tunajiweka sehemu nzuri. Na ile kundi ni gumu, sasa ni gumu, lakini kwa timu yoyote labda ije Barcelona au Real Madrid.
Ndio hamtapata matokeo.
Barcelona, Real Madrid au Arsenal tunaweza tukatoa sare. Ila kama anakuja Mani, Al Ahly, nani Pyramid anapigwa hapa Taifa dadangu.
Mapema.
Mapema.
Niwashukuru sana.
Asante. Mungu akubariki.